Nisikiza vizuri, hicho ni kitu cha nne kwenye findings ambazo sisi jopo la mawakili tuliweza kuligundua baada ya kuwa tumeweza kupitia lile faili la mahakama. Finding ya nne tumesema kwamba tulichokigundua hapakuwa na wito wowote ambao umesainiwa na klabu ya Yanga kupokelewa, ila tulichogundua kwamba nyaraka zote ambazo zimekuwa zikitoka, kwa sababu mtu anayepeleka kesi mahakamani ndio huwa anapewa nyaraka zote, bwana mpelekee mtu naye mdai. Kwa hata ikitoka summons anapewa yule mtu aliyekupeleka mahakamani, mpelekee yule bwana anayefanyaje, anayekudai. Kwa sababu nimesema ilikuwa ni collusion, huyo mtu alikuwa ileti klabuni anayepeleka kwa bwana Abeid. Bwana Abeid anaisaini, amepokea, akijiwakilisha kama yeye ndio mwenyekiti wa baraza la wadhamini la Yanga, na akijiwakilisha kama yeye ndio mwakilishi wa Mama Fatuma Abeid Karume, na yeye ndio mwakilishi wa Mzee Jabir Katundu. Kwa maana yake akipokea akasaini, mahakama inakuwa haina doubt, inasema hichi kitu ni halali na endelea na kesi. Na ndio maana kesi walivyokuwa kiendelea wamefanikiwa kupata hukumu walioipata.